Taarifa kuu halisi na sahihi.
Jopo la kuwachunguza makamishna wa IEBC limerejelea vikao vyake hii leo. Waliokuwa makamishna wa IEBC Chebukati, Guliye na Molu wanafika mbele ya kikao hicho. Hapo awali kamishna Cherera, Nyang'aya na Wanderi walijiuzulu huku kamishna Irene Masit akifika mbele ya jopo hilo kuhojiwa. Jopo hili linachunguza utendakazi wa tume hii wakati wa uchaguzi mkuu wa Agosti 9 mwaka 2022. Kiongozi wa Azimio Raila Odinga anarejea nchini baada ya ziara yake Afrika Kusini. Viongozi wa Azimio wakiwemo wabunge na wafuasi wanatarajiwa kumlaki kutoka uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta na kumsindikiza hadi uwanja wa Kamkunji ambapo anatarajiwa kuhutubia wafuasi wake na taifa. Watu wawili waliofariki katika ajali ya mashua eneo la Watamu kaunti ya Kilifi wamezikwa katika makaburi ya Kiislamu. Wawili hao, mama na mjukuu wake, walikufa maji baada ya mashua iliyokuwa imebeba watu 29 wakiwemo watalii wa kigeni ilipozama baada ya kupigwa na mawimbi makali mita 200 kutoka fuo ya Garoda. Viongozi wa kanisa katika eneo la Mbeere wametoa wito kwa walimu wakuu wa shule katika eneo hilo na wazazi kushirikiana katika kuafiki masomo ya wanafunzi. Hii ni baada ya eneo hilo kushuhudia kiangazi kwa muda mrefu, hivyo basi kuathiri vyakula na mapato ya wazazi.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.